Usinikimbie, nisikilize.
Umeiangalia Young Africans?
Bro, Yanga nimeiona. Hii Yanga bwana, sio wanataka nini hawa? Sio wanataka tarehe 8 tusije. Haki ya Mungu.
Hauleti timu.
Au ni wanachokifanya leo? Sio wanataka tusije. Lakini fresh tunapambana.
Sawa. Umewaonaje Young Africans? Unawaelezeaje kwa performance yao ya leo?
Kwanza leo nimeona performance za mitego sana. Ilikuwa ni mechi fulani ya kutumia akili nyingi. Yaani sawa sawa unaonesha kisu afu bunduki umeificha. Ukifuatilia hii mechi, yaani ni mtu anakuonesha kisu, ukianzisha mapambano anatoa bunduki. Ndio nilichokiona. Na Young Africans bwana wana timu. Na kuonesha ujeuri. Yaani hawakufanya sabu. Wametoa wakaweka. Umeelewa? Ina maana wana kikosi kipana. Bro.
Ukiziangalia zile timu mbili unakiweza kipi pale?
Hichi cha pili.
Hiki cha pili kilichomkula mtu nne.
Hichi cha pili kina baba kinakimbia dakika zote.
Cha kwanza ama
Unajua kile cha kwanza kimekutana na hii timu gani inaitwa Red Arrows, iko timamu, lakini angalia mkeka mkeka walizokutana nazo. Mbinge mbinge, huyo boka huyo boka huyo. Mwanangu bonge la mtu.
Kwa hiyo hichi cha pili amna hivi una mfungo.
Sare.
Sare.
Sare tunapata.
Wewe kwa Young Africans ushindi hakuna.
Brother, Young Africans unamfunga kwa njia gani? Utatumia mbinu gani? Yaani utamtumia kocha gani ambaye atakuja apambane na hao wanaume amtoe? Unajua kuna moment inabidi ifikie Watanzania tukubaliane na ukweli kwamba Yanga ana timu, sisi tunaandaa. Tukishakubaliana na huo ukweli, hata ukija uwanjani utakuja na amani.
Mchome, tofauti ya tamasha la jana na tamasha la leo iko?
Tamasha la leo lina vibe mwanangu. Wananchi wana vibe kinyama ne. Wananchi wana vibe vibaya mno. Yaani mwanangu, kwanza unamkuona DJ Alibi yule. Tinti tinti awe. Kwanza ma DJ, yani ukiangalia format walivyoipanga leo, kuanzia wasanii hadi ma DJ. Kuanzia wasanii hadi ma DJ walikuwa wako vizuri kweli kweli. Umeelewa? Kuanzia ma DJ hadi wasanii walikuwa wako vizuri. Wamechukua top top artist in Tanzania.
Wanasema kama sound system yao haikuwa nzuri.
Brother, sisi tuko sisi, yani mimi nitofurahi. Umeelewa? Kumuona Harmonize pale jukwani, kumuona Mario, unakuja unamuona nani huyu mwimba singeli sana huyu Meja Kunta, umeelewa? Unakuja kumuona Billnass. Brother, kwa 5,000 ni bahati.
Show ipi wewe umeikubali zaidi kati ya wasanii wote?
Yule jamaa yule wa Mwanza yule Msukuma. Alikuwa na rap hivi, mlimsikia? Yule Msukuma kaua. Ya, yule Msukuma katisha vibaya mno. Komando yule. Kwanza nilipoingia nikashangaa ni msanii kweli, ila alipoanza kurapu jamaa katisha vibaya mno.
Mchome, leo nukta chache kutoka sasa itakuwa siku mpya tarehe 5 mpaka kufikia tarehe 8 kama siku tatu hivi. Unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba kuelekea katika mchezo?
Jamani, Simba haina jipya. Tulichokiona tarehe 3 ndicho tutachokiona tarehe 8. Usidhani kwamba mwalimu ataingiza mbinu mpya hii tarehe ya leo, kesho na kesho kutwa, ni uongo. Kwa sababu kwanza wachezaji wanahitaji muda wa kupumzika, kufanya mazoezi madogo madogo ya kulainisha misuli, na maana kama huna timu huna, kama unayo unayo. Kwa tarehe 8 brother, hakuna jipya, ni huruma tu ya Yanga.
Tukipredict score ya tarehe 8,
Wenyewe wana ratiba ya kufuatisha ilivyo. Tarehe 8 mwezi wa 8, sikukuu ya 8 8, watupige na goli 8, ndo ratiba yao. Wananchi ndo mimi nimekaa nao kule nyuma, wanasema na Mchome tarehe 8 mwezi wa 8 sikukuu ya 8 8 tunawaua chuma 8. Na ukiangalia Duke Abuya unajiuliza ndo huyu wa Singida au kuna mwingine? Ukimwangalia Chama, brother, Chama Simba alikuwa anatembea hivi. Chama akia Mungu hivi, Chama alikuwa na bendi, Chama anakimbia, Chama anafanya press, Chama anafanya pressing mbele. Unajiuliza Chama huyu ni forward au ni kiungo? Chama anakimbia. Chama hadi anacheza faulo. Ulimuona lini Simba Chama akacheza faulo? Chama kaingia kwenye mfumo wa kocha. Simba kocha ndio alikuwa anaingia kwenye mfumo wake. Oa, Chama ana balaa vibaya mno na Chama ana hasira. I swear tarehe 8 Chama atatufanya vibaya.
Chama?
Atatufanya vibaya mno. Tarehe 8 ana hasira.
Bwana, watu wanauliza semaji aliahidi kutakuwa na rasta hapa leo, atatoka Ulaya na nini, watu hawajamuona.
Hawajamuona Rastaman. Unajua sio Rastaman Simba tumemrudisha. Yanga ana mitego mingi. Wanamjua kabisa Kibu. Oh, angalia alivyocheza Kibu jana kafanya nini? Sikuona hata sababu ya kumuingiza uwanjani. Hajafanya chochote.
Wanataka kusema bado
Piga on target. Hajatoa clearance chance, hajafanya chochote. Haikuwa tena haja ya kuhangaika naye.
kuna jambo.
Mtego ule. Yanga wanataka sisi tuendelee kuwa wabovu watupasue. Waligundua kabisa tungemkosa nani Kibu, tungehangaika na Elia Mpanzu. Umeelewa? Wakakaa chini wakapiga hesabu, Elia Mpanzu ni hatari kuliko Kibu, tunafanyaje? Tuwaingize, tunamtaka. Yaani Yanga wakisemaga kuna mchezaji tunamtaka, Simba wapi?
Djigui Diarra screen protector miaka 3.
Kipenzi. Yaani mwanangu star wa Yanga ni yule Djigui Diarra, bonge la star Yanga. Yaani huyo Pacome, sio Aziz Ki, sio nani, star Djigui Diarra.
Bwana, ukiangalia performance ya namna gani ametoa kwa maana ya namna gani ambavyo ametoa utambulisho Ahmed Ally na namna ambavyo amefanya leo Haji Manara, utofauti uko wapi?
Manara ni mzoefu. Manara ana vionjo vionjo. Umeelewa? Manara ana voko. Yaani voko ya Manara huwezi kufananisha na voko ya Ahmed Ally. Alafu Manara ndo mwanzilishi wa haya mambo. Kasimama kwenye majukwaa ya kutambulisha before Ahmed Ally. Kwa hiyo sikuwalinganisha. Hizi ni mbingu na ardhi. Manara yuko vizuri bro. Yaani mimi ukiniuliza tofauti ya Ahmed Ally na Manara ni punch. Manara ana punch.
Lakini kwenye ufundi
Yuko vizuri pia. Yaani Manara unaona amemfunga kamba Pacome. Umeona performance alionyesha leo Pacome. Yule Manara kama mshirikina yule.
amefanya jambo lake katikati ya uwanja.
Alianza akamfunga Chama, uliona balaa lake. Alikuja akamfunga Fei. Umeona balaa la Fei. Amekuja amemfunga Pacome, umeona leo Pacome anatereza mzee. Hivi. Na Pacome ataonesha mengine mengi zaidi.
Mchome, kocha wako Fadlu James, umeelewa mbinu zake?
Ile ni tamasha bana. Unajua huyu kocha ndo mara ya kwanza namuona. Naweza nikasema ile ndo sababu ya wao kujificha. Kwa hiyo tumejificha muda mrefu, hatimaye tumetoka na tumeonesha tulicho nacho. Kama ndio hichi hamna kingine, tarehe 8 tunaumbuka.
Tarehe 8
Kocha wachezaji hawamuelewi.
kocha,
Wachezaji hawamuelewi. Hamna clearance chance hata moja niliyoiona.
watu wanasema inawezekana asitoboe hata Christmas.
Huwezi kumlaumu kocha bro kwa ile performance ya timu. Ni usajili wenyewe tuliofanya. Ubaya ubwela, ubaya ubwege.
Baya?
Ubaya ubwela, ubaya ubwege. Ubwege ubwela. Mimi hamna.
Wewe hujauona ubaya. Bwana Mchome, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Bwana Chengu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo, kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.